Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio, katika habari mbalimbali ambazo of course tumekuwa tukikusogezea. Kazi yetu sisi ni kukuhabarisha, kazi yetu ni kukuburudisha na kukusogezea taarifa kama ambavyo zinatufikia katika meza yetu ya habari. Bana, siku ya leo ikiwa ni Januari 7 mwezi wa kwanza mwaka 2021, zimetufikia taarifa za masikitiko. Of course ni msiba ambao umetokea siku ya jana, lakini hadi kufikia muda huu tulikuwa tukipambana kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa iliyokamilika kuhusiana na kifo cha mwenyekiti wa zamani wa chama cha Netball Tanzania Chaneta, ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi wa Philibert Bayi Foundation, Mama Anna Bayi, amefariki dunia siku ya jana tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika hospitali ya Hindu Mandali jijini Dar es Salaam alipokuwa akitibiwa. Mpaka sasa hatuna taarifa kamili kuhusiana na ugonjwa uliokuwa unamsumbua, lakini of course taarifa za awali kama ambavyo zimetolewa ni kuhusiana na kifo chake, amefariki dunia na inaonekana alikuwa anaugua, ndiyo maana amepelekwa katika hospitali kutibiwa. Bana, msiba huu ni mzito, kwani huyu alikuwa ni mke wa mwanariadha maarufu kabisa ambaye alikuwa anafahamika kama Philibert Bayi, ambaye alizaliwa Juni 22 mwaka 1953 na kwa sasa ana umri wa miaka 67. Na hapa namzungumzia Philibert Bayi ambaye alizaliwa Karatu Arusha, na of course urefu wake ni mita 1.83 na ana uzito wa kilo zaidi ya 59. Ni mmoja wa wanariadha waliopata mafanikio makubwa sana na kuipa heshima Tanzania, na ndiyo maana mama huyu pia amezua gumzo sana na kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho alikifanya mume wake. Katika enzi za uhai wake amefanikiwa kupitia sekta mbalimbali kama ambavyo nimekwambia. Alikuwa ni mwenyekiti wa Philibert Bayi Foundation. Of course hii ni foundation ambayo ilianzishwa na Philibert Bayi kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali, na taarifa zaidi tutazidi kukufahamisha. Mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya, na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili amlaze mahala pema peponi, kwani Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tumuombee apumzike kwa amani. Amina.